Kwaresma kwa hatua. Hatua ya 9. Nisichoke niwe mwema. Leo ni siku nyingine ya hatua zangu. Ninasonga mbele tayari nikiwa nimeishinda hasira, na ni wazi hata watu ninaoendelea kukutana nao njiani wananiangalia kwa tofauti sana, kwani mara zote ninatabasamu. Pengine hata wanajiuliza maswali, huyu si yeye yule ambaye daima ana makasiriko? Kwa hakika sijui kama wanajiuliza maswali yanayofanana na hayo. Ninachojua tu mimi sasa ninatembea katika njia ya msalaba, nikiwa na lengo langu la kufanya mapinduzi ya kiroho, na katika kutembea ninalolitafuta, na lenyewe si jingine isipokuwa ni kuwa mtu mwema. Ndiyo, niwe mwema. Wazo langu la hatua hii ninajisemea mwenyewe, nisichoke, niwe mwema. Na ninapokuwa na wazo hilo, ndipo ninapokumbuka fundisho la kanisa juu ya Mungu linalosema Mungu ni mwema. Maana yake nini? Mungu ni mwema, maana yake anavipenda viumbe vyote na anavitendea mema. Lakini vile vile nilivyoanza hatua zangu hizi, hasa katika siku ile ya Jumatano ya Majivu, nilikuwa nimeanza nikiwa najua kabisa ninapaswa nitembee na ujumbe ambao umetualika kwa mwaka wote, mimi pamoja na wenzangu watembezi, kwamba msichoke kutenda mema, ikiwa ni marejeo ya waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, waraka ule wa pili kwa Wathesalonike sura ya 3 aya 13. Nami ni wazi najua nimeumbwa na Mungu, tena kiumbe niliyeumbwa na Mungu, kwa nini nisiwe mwema pia? Ninawaza huku nikitembea, na manyunyu ya mvua yanadondoka taratibu. Ninaangalia namna ambavyo ninatembea ili nisiteleze na kudondoka chini. Na tena kama inavyotambulikana, mtu mzima akidondoka ni shughuli kweli kunyanyuka. Ninakumbuka mzee mmoja mwenye busara aliwahi kuniambia hivi, kumbuka Mungu yupo na dunia hii ni mali yake. Wewe ni kiumbe uliyeumbwa naye, tena kiumbe mdogo tu, ila umependelewa sana kuliko viumbe wote aliowaumba Mungu. Hata hivi ni kweli kwamba hata kama uko na upekee, utaoza tu vile vile kama nyama kwenye bucha. Mungu yeye ataendelea kuishi milele. Nawe hata ukijaliwa uhai mrefu, hautapita miaka 120, 150 au 170. Kwa kuwa wenye afya huishi miaka fulani hivi, 70, 80, pengine 90. Ni ajabu lakini ni kweli. Na huo ukweli alioniambia mzee huyo wa busara alinikumbusha pia kwamba kwa urefu wa maisha ya hapa duniani sisi tunapitwa hata na wanyama dhahiri kama akina kobe ambao wapo wanaoishi miaka mingi zaidi na hata wapo katika makumbusho mbalimbali. Mzee huyo mwenye busara alihitimisha akiniambia kwamba amini usiamini, binadamu tunangojewa kupewa zawadi ya uhai usio na mwisho tukiwa watu wema. Tena zawadi hii ya uzima wa milele ni mbinguni kwa Mungu. Na hapa ndipo ninapokumbuka mara zote ninapotembea katika njia ya msalaba, Ninapopiga magoti mbele ya altare, ninapomuomba Yesu awe nami pamoja na Maria mama yake, nimepewa ahadi kwamba masumbuko, mahangaiko, mateso ni ya muda tu, mimi nimeumbiwa uzima wa milele. Na nikiwaza hivyo moyo wangu unapiga kwa kasi, tena kwa kasi kweli. Kwa nini? Nikiwaza natamani sana juu ya zawadi hii ya uzima wa milele. Changamoto ninayoiona ni kwamba ni walimwengu, kwani wao ni wema wakati fulani, tena na mazingira fulani fulani yananizuia mimi nisiwe mwema, wakati Mungu ni mwema wakati wote. Sasa nifanyeje? Na hapo ndipo ninapoisikia sauti ya Injili ikinisemesha. Tena Injili ambayo inanikumbusha zaidi, ikinitaka nizame ndani zaidi moyoni mwangu, kutafakari juu ya maisha yangu, na kwa namna ya pekee niweze kujihoji vizuri, kujua namna gani ninapaswa kuendelea kuwa mwema. Kwani daima nikiwa nawaza, nikiwa ninatembea, maneno ya Injili daima uniongoza, hasa neno lile linalonikumbusha kwamba ninapaswa niwe mkamilifu kama Baba wa mbinguni alivyo mkamilifu. Najisemea mwenyewe. Mara nyingi mtu ambaye ninachagua ama ninabagua wengine, wakati mwingine nimekuwa nikiangalia juu ya rangi za watu, dini yao, jinsia, kabila, tabaka, utaifa wake na hadhi yake, na wakati mwingine hata elimu, ili niweze kujihusisha nao. Kwa nini ni hivyo? Nifanyeje? Ninapaswa niwe na moyo mwema, niwe mkamilifu kama Baba wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kumbe ndio wito wangu wa utakatifu. Na hapo ndipo sehemu ya waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto inaponijia na kunitia nguvu. Waraka wake wa pili kwa Wakorinto sura ya 7, sehemu fulani hivi ninapokumbushwa kwamba basi wapenzi wangu, tukiwa tumepewa ahadi hizi zote, na tujitakase kwa chochote kiwezacho kuchafua miili na roho zetu. Tuwe watakatifu kabisa na tuishi kwa kumcha Mungu. Neno hili lanijia huku nikiwa ninatembea polepole na manyunyu yakinishukia. Tena ninapita juu ya ardhi aliyoiumba Mungu, ardhi iliyolowana kwa mvua. Ni wazi nia yangu ni kuwa mwema, na ili niwe mwema nahitaji zaidi neema ya Mungu. Kipimo cha kuwa mwema ni upendo kwa watu ninaokutana nao njiani, ndiyo ninaokutana nao kila siku. Neno la Mungu bado linaendelea kunisuta ninapotulia kutafakari sehemu ya barua ile ya Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wake wa kwanza sura ya 13 aya 3 inanikumbusha kwamba kumbe nikitoa mali yangu yote na kuwapa maskini, na tena nikitoa mwili wangu wote uchomwe, kama sina upendo, hiyo hainifai kitu. Hakika nahitaji kuwa mwema. E Mungu, unifundishe mimi upendo, nami nienende kulingana na sheria yako, kwa kuwa sheria yako ni kamilifu, nami naipenda kama nini.
Ninavyojisemea hayo, ninakaza mwendo, ninasonga mbele, lakini huku nikiwaza mtihani mkubwa kuliko wote katika hatua hii ya kuendelea kuwa mwema. Safari inaendelea. Na hii imekuwa hatua ya leo ya Mkristo ambaye anapata ujumbe kwamba asichoke,